Karanja, habari?
Mzuri.
Unapiga dawa?
Napiga dawa.
Unatakiwa uwe na nguo ya kujikinga mikono isipate dawa, kichwa pia isipate dawa, macho pia isipate dawa, na pia mapua pia isipate dawa.
Ndio. Ndio. Ni ukweli.
Unahitaji kutumia personal protective equipment.
Okay, nani hivi sasa ubaya, sina pesa ya kununua.
Yes. Okay. Tutafanya mpango factory itafutie wewe na mkopo.
Okay.
Bwana Karanja, ona unapambana na kazi eh?
Naona.
Lakini tunasema hii haifai kwa kutumisha kwa sababu utapata harufu ya dawa, Na kampuni inaweza kupatia kwa sababu wewe ni mkulima yetu.
Ya dawa. Okay.
Hiyo ndio utatumia badala ya hii.
Ya hiyo.
Na vile vile hii ni mzuri kwa kuweka kwa macho, si ndio?
Kwa macho.
Na hii ndio sasa utatumia kwa mkono ili maji ya dawa isifanye nini, isidhuru afya yako.
Ndio.
Na vile vile kuna koti hata hii ndio utatumia ukifanya nini, ukipiga dawa.
Nikipiga.
Sasa unavaa na hizi vitu na factory itakusaidia hii kulipa kwa pole pole, malipo ya pole pole.
Pole pole. Nami nimeshukuru kwa sababu singeweza kununua vitu kama hivi.
Na hii tungependa wakulima wengine waige waone sasa wale mnaishi naye utaambia vile vile.
Haya, nitawafundisha.
Aha, unaendelea na kazi?
Naendelea na kazi.
Umepata vitu ya kutumia kwa kupiga dawa eh?
Nimepata.
Oh, wakulima wengine pia wako na kama hii ambayo si ya bei kubwa, bei kidogo tu.
Okay.
Na hii unaweza kupata ukishatumia kutoka kwa gunia ya unga ama gunia ya sukari. Hii unafunga, unajifunga tu na unaona ina
Hii inasaidia.
Si unatumia hiyo? Na hii ni ya bei kidogo, alafu unaweza kutumia hata ukipiga dawa yako na hiyo nguo yako haitaharibika.
Ni ukweli.
Unajifunga vizuri.
Nilikuwa mkulima sana wa kahawa. Sasa nilikuwa natumia ile dawa naitwa Kapta 4. Na kwa bahati mbaya siku moja ili nigeuka ikaingia kwa macho yangu, manake sikuwa na kitu ya kunizuia macho. Sasa kutoka hapo macho yangu ikaharibika. Na ndio hiyo sasa. Jicho moja yangu iliharibika.
In somewhere. That is realized that there's something has gone on. I went to find some water. I washed my hand, and after that, I went to the hospital. That's whereby I was advised that I need a slight operation. I was operated slightly, but still now there's a hole which is still left there. So I can advise for other farmers that it is good to use gloves and other protective clothing while they are in their farms.
Kwa hivyo baada ya kupiga dawa huwa unatumia unaogea wapi?
Nakuja naogea kwenye hii bathroom ya sprayers. Ukiogea hapa na nifulie maguo zangu hapa, hiyo maji inaenda kwa shock pit hapa nyuma na haiwezi kadhuru wale wengine.
Oh, very good.
Mr. Mbogo, habari ya leo?
Mzuri mzuri.
Nimekutembelea, nataka kuongea mambo mingi, lakini ya kwanza nataka nione pale naweka dawa ya mifugo na mimea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inaonekana.
Naweka hapa jikoni. Ama fungua.
Ehe. Hebu mama tufungulie tuone hiyo vitu.
Na godoro.
Weka yote chini tuone. Weka hapa. Weka yote. Bwana Mbogo, hii madawa vile umeweka kwa jikoni ni hatari kwa jamii
Ndio. Ndio. Ndio.
na jikoni kwa jumla.
Okay.
Inaweza leta shida kwa familia na mifugo. Nataka niwekwe pahali pazuri ambapo mtu hawezi akaitumia kimakosa ikaleta hasara.
Ndio. Ndio. Okay.
Mnaendelea na kulima?
Naendelea kulima. Ndio.
Ehe.
Hata niliendelea, nimetengeneza stove ya kuweka chemical vile tulikuwa tumeongea.
Oh. Asante sana. Fungue niione.
Oh.
Niliweka shelf ya bao na nikaweka karatasi juu, ndio hata dawa ikimwagika hapa juu nitaweza kupagusa na isitambae nini.
Na hii ni store nzuri.
Ndio.
Iko na ventilation na pia floor ni nzuri. Oh, nafurahia sana kwa hiyo kazi yako nzuri. Hiyo ni store mzuri.
Okay.
Ningependa uifunge vile unaifunga.
Katika kilimo endelevu tungependa kusema ya kwamba chai isikaribie nyumbani ama kuwe na ile sehemu ambayo inakawanya chai na sehemu ya manyumba, kwa sababu wakati mwingine chai tunaweka mbolea ama wakati mwingine pia tunaweza kupiga dawa ili kuua kwekwe, na hiyo madawa inaweza kudhuru watoto wale wa karibu na nyumbani. Kwa hivyo tunasema ni vizuri kuwa na nafasi kati ya manyumba na chai.
Kwa hivyo umeniambia unapiga dawa pahali gani?
Napiga huko chini. Hapa sipigi kwa sababu ni karibu na nyumba.
Oh, unapiga mpaka pale.
Hii life fence nimepanda inasaidia sana, hata wakati napiga dawa na wakati nafulisha mimea saa ingine dawa inafulishiwa pande ingine, hawezi pita iende kwangu, hawezi ingia kwa majani, hawezi haribu hata majani. Tena hii ni fence ya kudumu, kukatia kidogo na inakuwa fence mzuri. Hata inasaidia kuzuia magonjwa ya kuchoma, ile tunaita na kwa Kiingereza blight. Saa ile inakuja haipiti hata kwa haisomi majani ama mimea ingine.